So ambayo nimefanya juzi na tumesign, as I told you, 2 years ago, na kukawa na mambo ya COVID, so tuka postpone the event. So nilivyokuja hapa na contract hizo mbili za kufanya club appearance, meet and greet, lakini pia ya kufanya show jana ambayo imefanyika na shughuli imeenda vizuri. Nadhani sasa misunderstanding ilikuwa between event organizers na promoters ambao wamenileta. Nafikiri wao pia walikuwa na contract yao nyingine ambayo mimi sijui na wala sijawahi kuiona. It's not my business as long as we have our contract. Kwa contract yao wewe kwa owner wa hiyo place anasema ilikuwa inataka mimi ni perform. So which is contract nilio nayo mimi ni ya meet and greet, kwenda pale kukutana na mashabiki zangu, kuzungumza nao na kuambia about the event that it may just happen, it may happen hiyo jana. So kukawa na hizo misunderstanding, najua kuna watu wameumia, najua kuna watu wamekereka. At the end of the day, Harmonize is ndio jina pale. So I will take this opportunity to apologize and there's no way nilipo niende sehemu nikaperform alafu nisiende. Itakuwa sasa ni labda nitakuwa na matatizo ya akili au labda nimetoka huko nimesafiri nimekuja hapa for what. And another thing, performing for me it's fun part of, yani mimi kuperform kwangu ndo napoenjoy. So performing is something I love to do, but no matter how I love, lazima niende na sheria inavyosema, lakini pia I have a management, kuna hizo contract. So contract yetu ilikuwa ni meet and greet, ila owner aliingia mkataba na wa promoter wotuleta, which is I didn't see, sijauona, so I'm not sure about it, but what I can say ni kwamba contract yangu ilikuwa ni meet and greet. Yani meet and greet maana yake ni kukutana na watu na kusalimiana. So huwezi kumsalimia mtu kwa lisaa, itakuwa ni uongo. Huwezi kumsalimia mtu nusu saa. I went there, nimechill, nimekutana na watu, watu were so happy kuniona. Nimekaa 10 minutes, nimeagiza, watu wameagiza vinywaji, lakini kwa bahati mbaya nipo kwenye mfungo wa Ramadhani, so sikuweza hata kunywa. So baada ya hapo nimechukua mic, nimesalimia watu, nimeimba nyimbo mbili and nimeondoka. Nadhani hapo misunderstand ilikuwa ni kwa sababu wao watu walikuwa excited, walikuwa wanajua mimi I'm going there to perform, lakini my contract ilikuwa ni meet and greet. And ukitaka kujua hilo, sijawahi kuperform, sijawahi kupost kwamba I'm going to perform kwenye hiyo place.